Katika kila nchi duniani kuna sehemu ambayo ni maarufu sana kwenye hiyo nchi na ni sehemu ambayo inaaminika kwenye mishemishe nyingi na mambo tofauti tofauti, na wakati mwingine tunaweza tukasema hiyo sehemu labda ikawa ni kitovu cha nchi kwa sababu mishemishe zote zinafanyika hapo. Inaweza ikawa kwa masaa 24 siku 7 za wiki. Kila jambo unalolitaka ni lazima utembelee kwenye hiyo sehemu. Yawezekana ukawa mkoa, ukawa mji, ikawa wilaya ama ukawa ni mtaa. Ni sehemu ambayo inakuwa ni maarufu sana. Kwa mfano tukisema tuizungumzie nchi yetu Tanzania, tunaweza tukaizungumzia Dar es Salaam kwamba hiyo ndio sehemu ambayo ina mishemishe nyingi na ni sehemu maarufu sana Tanzania, na kitu chochote unachokitaka Tanzania ni lazima uende Dar es Salaam na ni lazima kipatikane pia. Nimetumia mfano wa Dar es Salaam ili na wewe uweze kunielewa. Kama ukienda kwenye nchi fulani, basi kuna sehemu ambayo yenyewe ni maarufu sana kwenye mishemishe, kuna kila kitu unachokitaka kwenye hiyo nchi, basi ni lazima upite ile sehemu. Sasa tuachane na hiyo, nilikuwa nataka nikupe mwanga. Kuna sehemu moja inaitwa Silicon Valley. Hii ni sehemu ambayo inapatikana Marekani. Sasa hii ndio sehemu ambayo inaaminika kuwa tajiri zaidi pale Amerika, kwa sababu huu ndo mji ama hili ndo jimbo ambalo unakutana na kila kitu ambacho unakitaka, hususan kwa 99% vitu vyote vya teknolojia. Ukienda kwenye hii sehemu ni lazima uvikute. Watu wote maarufu, wasomi wote wa teknolojia ni lazima wakute pale wameweka makazi. Makao makuu yote ya kiteknolojia yanayotokea Marekani, wewe unaoyafahamu, basi ukienda Silicon Valley, ile ndio sehemu ambayo makazi yao yako pale. Sasa leo nimeona tuizungumzie kidogo hii sehemu ambayo inaitwa Silicon Valley inayopatikana nchini Marekani, na sababu kubwa ni kutokana tu na mishemishe ama vitu vinavyopatikana pale au umaarufu uliopo katika ile sehemu, na inasemekana kwamba hadi serikali ya Marekani inaiogopa sana sehemu ile kwa sababu ni sehemu yenye nguvu kubwa sana kiuchumi. Kikubwa, ungana nami ili tuweze kuijua kiundani sehemu hii na tuyajue baadhi ya mambo ambayo yanapatikana kwenye hii sehemu. Lakini jambo la msingi, usisahau kusubscribe hapo ili tuendelee kuwa wanafamilia. Kila ninapokuwa nikiweka baadhi ya mambo, na wewe unapata nafasi ya kuyajua kwa namna moja ama nyingine na kwa wakati pia. Kama tayari umeshafanya jambo hilo, basi ndugu yangu nakusihi tuungane kwa pamoja. Silicon Valley, hii ndio sehemu ambayo inaaminika kwamba ndio kiini cha teknolojia ya juu zaidi ya uvumbuzi wa vitu mbalimbali duniani. Na hii ni kutoka katika jimbo la California, katika jiji la San Jose na San Francisco. Na hii ndio sehemu ambayo imejichukulia umaarufu mkubwa sana na wakaamua kuipa jina Silicon Valley. Yawezekana hii ndio ikawa ni sehemu tajiri zaidi duniani. Yaani ingekuwa ni nchi, basi ingekuwa ni nchi yenye uchumi wa hali ya juu zaidi duniani. Kwa mfano, ukiamua kuitembelea sehemu hii ya Silicon Valley ukakutana na watu 20, basi ni lazima ufahamu kwamba kwenye kundi la watu 20 lazima ukutane na watu 8 ni matajiri, watu 7 ni wafanyakazi wa nafasi zingine 2 na ni wakurugenzi wa kampuni fulani, na watu wawili wakawa ni watalii au wamekuja kutembea na wamekuja kujifunza kitu fulani, na mtu mmoja ndiye anaweza kawa ni raia wa hiyo sehemu. Ni sehemu ambayo wananchi wake wana uchumi mkubwa sana duniani. Yaani mtu wa kawaida anaingiza kipato cha shilingi milioni 800 au bilioni 1 kwa mwaka. Huyo ni mtu wa kawaida. Na hii ndo sehemu ambayo unaweza kaenda hotelini, watu utakaokutana nao pale, utakutana na matajiri wakubwa zaidi duniani. Unaweza ukakutana na mkurugenzi wa Facebook, ukakutana na mkurugenzi wa Amazon, ukakutana na mkurugenzi wa SpaceX. Kwa hiyo ndio sehemu ambayo mwanasayansi yote nguri na mvumbuzi na ni maarufu duniani ni lazima umkute sehemu hii, kwa sababu hili ndilo jimbo ambalo wameweka makazi kutokana na mishemishe zao ambazo wao wanazifanya. Lakini ukitembelea sehemu hii unaweza kukutana na mahaka wakubwa zaidi duniani ama wadukuzi wa mitandao wa akaunti za watu mbalimbali, ni lazima uwakute sehemu hii. Kwa kifupi, hii ni sehemu ambayo wanasayansi, watu ambao wana teknolojia ya hali ya juu sana, wanapatikana kwenye hii sehemu. Makampuni yote ya teknolojia duniani, hapo ndiyo maskani pake, wameweka hapo, wanaishi hapo. Unaweza ukakutana na wafanyakazi wa makampuni tofauti tofauti. Kila mfanyakazi unayekutana naye ni lazima ukutane na mfanyakazi amevaa kitambulisho cha Facebook, amevaa kitambulisho cha Apple, amevaa kitambulisho cha Google, cha Amazon, cha Google, cha Uber, cha Zoom, cha Twitter, Instagram, WhatsApp na kadhalika. Kwa hiyo ndio maana nimekwambia hapa ndo maskani pa makampuni yote ya teknolojia duniani ambayo wewe unayafahamu. Hii ndio sehemu ambayo karibia kila mtu utakayekutana naye ni mfanyakazi, lakini pia Ana projekti yake binafsi au ni mvumbuzi na yuko busy anatafuta masoko. Na hii ndo sehemu ambayo watu huwa hawajivunii elimu zao, kwa sababu asilimia 85 ya wafanyakazi hapo wote wamesoma vyuo 10 bora zaidi duniani. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akaanza kujivunia elimu yake aliyonayo, kwa sababu asilimia kubwa ya wote hapo wana elimu kubwa na ya juu na ni bora zaidi. Unaweza kukutana na mtu anafanya kazi ya kufuta vyoo, lakini pembeni ana projekti yake ya uvumbuzi, njia gani bora ya ufutaji wa vyoo. Kwa hiyo ni sehemu ya kuiogopa sana, sio sehemu ya kwenda kichwa kichwa. Na hii ndio sehemu ambayo unaambiwa kwamba asilimia 75 ya ndoto za watu hutimia, na moja ya sehemu ambayo wafanyakazi wake wana furaha zaidi duniani, japo ni watu ambao wanafanya kazi kwa muda mrefu sana. Na hii ni sehemu ambayo ni ya gharama sana katika upataji wa nyumba, kununua ama kupanga. Ni lazima uwe na wewe umejiandaa vilivyo. Na kama ukitaka kuijua kiundani sehemu hii, basi hebu itafute series moja ambayo ilitoka, ilikuwa inaitwa Silicon Valley. Humo ndani najaribu kuelezea mfumo mzima wa maisha au lifestyle inayopatikana kwenye jimbo hili, kwa sababu mambo mengi ya sayansi, mambo mengi ya teknolojia yanapatikana hapo. Kwa hiyo kama umekuwa ukisikia vitu kadha wa kadha ambavyo vinahusisha teknolojia, vinahusisha sayansi kutoka Marekani, basi Silicon Valley hiyo ndio sehemu pekee ambayo ukifika utakutana na mtu yoyote ambayo wewe unataka kukutana naye. Kama unataka kukutana na mkurugenzi wa Facebook, unataka kukutana na mkurugenzi wa Amazon, unataka kukutana na mkurugenzi wa SpaceX, basi ukifika hii sehemu ni rahisi sana kukutana naye, kwa sababu ndio sehemu ambayo wanapatikana na hili ndilo jimbo ambalo wao wanaishi, na haya ndio makao makuu ya kampuni mbalimbali za teknolojia, kwa mfano Google, YouTube, Netflix na mengine mengi tu. Nadhani kwa sasa utakuwa umenielewa. Na hii ndio sehemu ambayo bunge la mwaka 2020 nchini Marekani lilishawekana kujadili kwamba wajaribu kuupunguza umoja wao, kwa sababu umoja wao una nguvu sana, hivyo inafanya hadi serikali kuzidiwa nguvu na umoja wa watu hawa wataalam zaidi wavumbuzi wa teknolojia duniani. Lakini ukweli ni kwamba serikali ya Marekani inaingiwa na hofu kutokana tu na matajiri wote wenye nguvu wanapatikana hii sehemu na wanazidi kuwa na nguvu kubwa zaidi duniani. Wana hofu yawezekana kuna siku moja hii sehemu matajiri wanaopatikana hii sehemu wanaweza wakaiongoza dunia. Ukitaka kuijua kiundani zaidi, basi lisome sana jimbo la California, na kama huko Marekani nadhani utakuwa unafahamu hii sehemu vile ambavyo ilivyo, hii sehemu ilivyo na utajiri mkubwa duniani. Lakini nitumie nafasi hii kukushukuru sana wewe ambaye umeamua kutumia muda wako pamoja na bando lako kuendelea kunifuatilia kwenye channel yangu. Mungu akubariki sana. Tukutane kwenye video nyingine kupeana mambo mengine zaidi.